Gavana wa kaunti ya Isiolo Abdi Guyo alikosa kuhudhuria mazishi ya mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi licha ya kumwomboleza mbunge huyo mitandaoni. Hii ikionekana kama njia mojawapo ya kukwepa mvutano ambao umekuwepo kati yake na gavana wa Marsabit Mohamud Ali Abushiro. Wabunge waliokuwepo hakuna aliyepewa nafasi ya kuzungumza isipokuwa seneta wa Isiolo Bi Fatuma Dulo, gavana wa Marsabit na mbunge Profesa Jaldesa kutoka Marsabit.
Mrefu sana, hata kama hali yake ya afya ilikuwa mbaya, Mheshimiwa Tubi amesimama na wananchi wa Isiolo, hasa wananchi wa Isiolo South. Mimi singependa kusema mengi. Ameugua kwa muda mrefu sana. Jana nakumbuka daktari yule ambaye anamwangalia na Dr. Guyo walisema ya kwamba mheshimiwa ako na 7 lives, na ni kweli amekuwa critical mara nyingi, lakini Mwenyezi Mungu alimsaidia, ametoka katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Kwa hivyo yangu ni kuuliza wananchi wa Isiolo, tumepoteza ndugu yetu, kiongozi ambaye ni mshupavu, kiongozi wa ukweli, kiongozi ambaye anaweza kusimama na wananchi. Na mimi ningependa kurudisha shukrani kwa wananchi wa Isiolo wote, viongozi wa siasa ambaye wako hapa, na ningependa kushukuru Parliament sana, hasa Senator Wetangula, Right Honorable Speaker wa National Assembly. Kila wakati mheshimiwa akiwa critical nikimpigia, anashika simu anasema pelekeni pahali popote ambayo mnataka, sisi tuko tayari kulipa bills zake.
Basi assalamu alaikum. Hamjambo watu wa Isiolo. Basi spika wetu Mheshimiwa Wetangula, viongozi wote ambao wako hapa siku ya leo, senators wetu, wajumbe wetu, women reps wetu, wasimamizi wa serikali kuu, wananchi tukufu, CEOs ambao wako hapa wote, MCAs. Leo siku ngumu, lakini ni amri ya Mwenyezi Mungu, hatuna budi, lazima tukubali sote, barabara ni hiyo. Ndugu yetu ametutangulia, na sisi wengine ambao tumebaki, barabara ni hiyo hiyo. Ndugu yetu tumefanya kazi kwa karibu na yeye, ni mtu ya amani, ni mtu ambaye anasuluhisha shida yoyote ambayo anajua, na kwa heshima yake tunawaomba wakaaji, watu wetu wa Isiolo, tutuze amani, tuwashirikiane na viongozi wote, na wakati huu ngumu kwa familia ya marehemu tunawapa pole, tunasema poleni sana.
Bwana Spika, asante sana kwa kuja na kukaa na sisi, kumwona na sisi, tunakushukuru sana. Tena watu Isiolo wanatakana wajue, Spika jana usiku aliongea na President wa Kenya, alikuwa ametayari ametupatia ndege mbili. So at the president, Bwana Spika, asante sana kwa kuja na kukaa na sisi, kumwona na sisi, tunakushukuru sana. Tena watu Isiolo wanatakana wajue, Spika jana usiku aliongea na President wa Kenya, alikuwa ametayari ametupatia ndege mbili. So at the president,
Wengine waliokuwepo na wanamuunga mkono gavana ni mwakilishi mwanamke Isiolo Mumina Bonaya na baadhi ya MCAs. Licha ya Halakhe Waqo kuomba kutambuliwa kwa mkeo gavana wa Isiolo, hilo liliambulia patupu, uhasama wa kisiasa huu ukionekana kutotamatika.
leo sio baraza, hii sio baraza. Tasia.
Basi assalamu alaikum.
Hamjambo watu wa Isiolo. Basi spika wetu